Najua saa hii kuna watu wameanza kuongea, wanasema kwamba hii Man City inaweza kushinda ligi. Bado bado. Man City imeshinda timu ya Everton 2-0. Mchezaji Haaland, yani Haaland ameibeba Man City vibaya sana. Huyu kijana ameibeba Man City kama yani sasa sema tu Haaland apate injury hivi, Man City kuisha. Lakini ndio hivyo, ni mchezaji wao na ndio kazi ya striker, anapiga shughuli moja safi. City wameshinda 2-0. Mechi ambayo imekuwa ni nzito sana, hususan kipindi cha kwanza ndio ilikuwa noma noma. Kipindi cha pili basi ubunifu na vile vile jinsi ambavyo Haaland ameweza kuwasaidia, wameweza kupata ushindi katika mechi hiyo. Pointi tatu muhimu sana kwa vijana wake Pep Guardiola. Sasa Man City icheki hapo, wako top of the table. Hapa tu ni masaa tu, yani wanakaa tu hapa top of the table kwa masaa, alafu wenyewe wanarudi hapo juu because unaona wamecheza one game more than Arsenal. That is the reason why wako top of the table. Hii game Arsenal wakimaliza game yao, Arsenal wanarudi pale juu mahali wako because the same points with Arsenal, wako wote na 16 16. Goal difference pia na cheki ni same kwa namna fulani. So msijali Man City. Man City ni timu ambayo ndio wanafanya vizuri, lakini kuisumbua Arsenal this season katika title race siwaoni sana.